Leo tunaendelea na kampeni ile ile ya ujazo wa Roho Mtakatifu ya kumaliza mwaka 2018. Tuko katika sehemu, tunaingia katika sehemu ya pili ya semina ya utakaso na uzalishaji. Jumapili iliyopita tulipata tafsiri ya msamiati wa utakaso, na nikaahidi kwamba kipindi kinachofuata tutapitia tafsiri ya msamiati wa uzalishaji, na ndio ujumbe wa leo ambao nakwenda kuwasilisha wa msamiati unaohusu uzalishaji. Sasa uzalishaji ni neno ambalo limejumuisha maneno zaidi ya moja. Kuna kuzaa, kuna kuzalisha, na yote hayo yako katika huo msamiati wa uzalishaji, kwa maana ya mambo yanayohusu kuzalisha na kuzaa. Maandiko yanayotuongoza katika kupitia huo msamiati wa uzalishaji ni Yohana 15 sura ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, na ninasoma katika jina la Yesu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa nataka tuende kwenye mstari wa 8. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano Yesu ambao aliutumia kutoa maelekezo makini ambayo yanahusu swala zima la uzalishaji. Kuna wahusika wakuu watatu katika mfano huu. Kuna Mungu Baba ambaye ndiye mkulima, kuna Kristo ambaye ndiye mti mzima unaoitwa mzabibu, na kuna wanafunzi ambao wametajwa kuwa ni matawi ya huo mzabibu. Sasa Yesu anapotumia fundisho linalohusisha mfano kama huu, Pale ana tafsiri ujumbe wa kiroho ambao hauna maelezo ya kutosheleza maneno yake yakisemwa kama yalivyo. Kila mahali Yesu alipotumia mfano, maana yake ujumbe wa kiroho aliyokuwa anauwasilisha ulihitaji msaada wa mfano ili angalau wanaosikia wapate picha, japokuwa pia hata hiyo picha haiwi wazi sana, lakini angalau picha inapatikana. Ndio maana hata pale alipotumia mfano, wanafunzi wake walikwenda kumkamata faragani, wakasema tupe tafsiri ya mfano, kwa sababu walijua huu ni mfano na kuna ujumbe ndani yake ambao usipotafsiriwa kwa kulinganisha na mfano uliotolewa, bado ujumbe huo hautaeleweka. Na ninaweza kukuhakikishia hata sasa mfano huu kwa wengi wetu haueleweki, pamoja na kwamba tunaujua sana. Nikikuuliza kabisa, hebu toa tafsiri ya mfano huu. Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi, maana yake nini? Utapata majibu elfu kidogo humu ndani. Kwa hiyo ingawa ni mfano, bado ni fumbo. Lakini fumbo hili halipaswi kuwa kwa walio wanafunzi wa Kristo. Fumbo hili litakuwa kwa wale walio nje ya Kristo, kwa sababu hawajajumuika au kuunganika kiroho na wale walio wanafunzi wa Yesu. Lakini kwa wanafunzi wa Yesu kukaa katika ujinga wa kutokujua maana ya mfano huu, maana yake kuna tatizo la uelewa na linalosababisha wanafunzi kutokuishi katika viwango ambavyo Yesu Kristo anavitarajia kutoka kwa wanafunzi wake. Na kama viwango havifikiwi, maana yake ndio tunarudi kwenye somo kuu la utakaso. Tulijifunza utakaso kama mfano wa kufua. Nilitumia mfano mimi wa kufua nguo na kusuuza. Sasa kwenye uzalishaji hapa, katika mfano huu wa mzabibu na matunda yake, unahitaji tafsiri ya mfano huu. Tutumie lugha gani inayoeleweka zaidi kwetu ili tuanze kupata siri zilizomo ndani ya maneno ambayo Yesu aliyasema katika mfano huu. Mara nyingi nimekuta, niite ufunuo basi na upata wakati mwingine hauna mahali pengine ambapo umeshatolewa. Kwa hiyo naweza kuwa labda mtu wa kwanza kutoa mfano huo au ufunuo huo. Sasa nikisema hivyo sio kwamba hii, yaani wewe wa kwanza kufunuliwa. Toka Biblia hii imeandikwa, wako waliotangulia mabingwa wakubwa sana tunaowafahamu, yaani wao hawajapata kabisa. Wewe Gamanywa ndio wa kwanza kupata ufunuo. Usitudanganye. Sasa hamwezi kuniambia isipokuwa tu nyuso zitasema kwamba Sasa ngoja mimi niwasilishe huo ufunuo, alafu wewe upambanue, kwa sababu ndio maana ya eneo hili la elimu ya Biblia, ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kupambanua kwamba hiki kinachowasilishwa ni sahihi au si sahihi. Na neno kupambanua si lazima uwe unajua kabla, ni uwezo wa kutambua jambo jipya au wazo jipya kama wazo hilo ni sahihi au la. Lakini pia kwenye kupambanua lazima kuwe na vigezo. Lazima kuwe na vigezo ambavyo kusema kwa vigezo hivi wazo hili ni sahihi au si sahihi, hata kama ni jipya. Kwa hiyo ninaamini Mungu atakusaidia kupambanua. Uwasilishaji wangu wa leo, tafsiri ya mfano wa mzabibu na matawi, nina utafsiri kuwa ni mfumo wa uzalishaji mambo yenye uzima. Mfumo wa uzalishaji mambo yenye uzima. Na ufunuo uko kwenye neno la kwanza hilo. Hebu tamka neno mfumo. Mwambie mwenzako leo ni mfumo. Ujumbe wa leo ni mfumo. Je, unaujua mfumo? Anasemaje? Mfumo, tafsiri ya Kiswahili sanifu umetafsiriwa kuwa ni utaratibu wa utendaji au utekelezaji wa jambo au mambo. Ndio tafsiri ya neno mfumo. Waingereza wanaita system. Sasa mimi nimesema tafsiri ya mfano wa mzabibu na matawi kwa maana ya Yesu na wanafunzi wake ni utaratibu wa kuzalisha mambo yenye uzima na ya kudumu milele katika mamlaka ya Kristo. Kile Yesu alichokuwa anataka kuwasilisha kupitia mfano huo, alikuwa anawasilisha utaratibu wa kuzalisha mambo yenye uzima na ya kudumu milele katika mamlaka ya Kristo. Mfumo wa kuzalisha mambo yenye uzima. Sasa tusome maandiko ya kukusaidia kuelewa ninapozungumzia mambo yenye uzima. Maanake huo nao ni msamiati mwingine. Mambo yenye uzima yapi? Ukisoma katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Wagalatia 6:7 mpaka 9, ninasoma: Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Na mstari mwingine wa kuongezea hapo ni Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63, ninasoma: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haya, kwenye Wagalatia tumeona anazungumza habari za kupanda na kuvuna. Kupanda na kuvuna. Anatumia kanuni ya kupanda na kuvuna. Anasema kuna kupanda kwa mwili na kuna kupanda kwa roho. Kupanda kwa mwili maana yake ni kufanya mambo kwa kutegemea nguvu za mwili na mifumo ya kidunia isiyozingatia neno la Mungu. Ndio kupanda kwa mwili. Kupanda kwa mwili ni kufanya mambo kwa kutegemea nguvu za mwili na mifumo ya kidunia isiyozingatia neno la Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo dunia inavitoa na inaviendesha na vinafanya kazi katika ulimwengu, lakini ndani yake hamna uzima. Hamna uzima. Unasoma mpaka unakuwa na PhD, lakini bado katika PhD elimu hiyo hamna uzima. Tunapozungumzia uzima, tuna maana ya vitu vinavyodumu milele. Vitu ambavyo havina uzima vina ukomo. Na si kwamba vina ukomo tu, vina hasara. Hasara ambayo huioni sasa, lakini unaitengeneza hasara, utakutana nayo mbele utakapofikia ukomo wa hivyo, Unavyofanya kwa kutegemea mwili na mifumo ya dunia hii. Anasema yule anayefanya mambo kwa kutegemea uongozi wa Roho Mtakatifu, kile atakachokifanya ambacho initiator ni Roho Mtakatifu, ndiye amekisababisha kuanzia kwenye ngazi ya wazo mpaka kwenye utekelezaji. Hicho kitu kinachofanywa ambacho chimbuko lake ni Roho Mtakatifu, hicho kitu kinadumu milele, ni cha kudumu milele. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Mwambie jirani yako kwamba mwili haufai kitu, hata ukiupamba sana haufai kitu, hata ukiutegemea haufai kitu. Una ukomo wake, tena ukomo wake ni karibu sana. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anadumu milele. Atakayokuongoza yatadumu milele. Na Yesu anasema mwili haufai kitu. Sasa mwili, anapotaja Yesu mwili, si huu mwili tu wa kawaida, ana maana ya nafsi. Anazungumzia nafsi ambayo ndani yake mna utashi, ndani yake mna hisia, ndani yake mna akili, nafsi. Na nafsi inakaa katika mwili. Kwa hiyo mwili unaongozwa na nafsi. Ndio maana unatajwa mwili, kwa sababu mwili ndio unaotekeleza vitu vikaonekana. Lakini chimbuko la vitu vinavyotendwa na mwili vinatoka kwenye nafsi. Sasa nafsi katika upungufu wake toka anguko la binadamu wa kwanza katika dhambi, nafsi haitengenezi kitu kinachodumu. Nafsi haitengenezi kitu kinachodumu. Mawazo yake hayana nguvu ya kusababisha vitu vidumu. Lakini Yesu akasema, maneno ninayowaambia, maneno ninayowaambia, yani maneno yanayotoka kwa Kristo, ninayowaambia, yale maneno ninayowaambia, hayo maneno mkia embrace, mkiyakumbatia, mkiyakamata, mkayashika, hayo maneno yatawasalimisha, kwa sababu maneno hayo ndani yake kuna uzima. Maneno hayo ni roho na ni uzima. Maneno ya Kristo ni roho na uzima. Katika ule mfano tuliosoma ambao ndiyo somo kubwa, Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaeleza tawi lisipozaa hukatwa, lakini tawi linalozaa hutengenezwa ili lizidi kuzaa. Sasa anapozungumzia tawi kukatwa au kutengenezwa, maana yake ni kwamba wewe kama ni tawi, mkasi hauko mbali na wewe. Umenielewa?
Mkasi wa Mungu hauko mbali na wewe. Kama unazaa, una katwa katwa vile vikando kando ili uweze kuzaa vizuri zaidi.